Mama, najua fika mimi ni mwanao. Nakukumbuka kwa mengi sana mamangu. Nakumbuka maneno yako yote ulionihusia. Kidiga ndo mbaya wako. Sitakuja kumwacha Kidiga akiwa salama mama. Kwa unyama aliofanyia mzee Kidiga, sintomwacha salama kamwe abadan. Kidiga ni mnyama sana mama. Kidiga lazima nimuue, nilipize kisasi. Hapo ndipo nitakapoona kwamba niko sahihi kabisa kuja kumuua Kidiga. Kidiga, ama zako ama zangu, lazima nikuue mzee Kidiga, lazima nikumalize, nikupoteze Kidiga, sintokubali.
Haya mzee. Haya, niambie.
Ah bwana, kwangu mimi ni kwema lakini sio kwema sana. Kuna kijana ananifuatilia sana. Kijana yule Mkokola ananifuatilia sana. Anataka nikatekate mapanga na sababu sizijui. Kwa nini ananifuatilia? Nimemkosea nini? Nilikuwa naomba mjumbe umuite umuulize kwamba kuna nini anachomfuatilia mimi. Kama kuna makosa niliyomfanyia basi aweke wazi mjumbe.
Sawa.
Na.
Sisi wajumbe tuseme ndio kazi zetu.
Sawa sawa.
Mmetuchagua ili tuwasaidie na kuwasuluhisha mambo kama haya.
Sawa.
Kwa hiyo hebu niambie. Umesema ni kijana huyu Mkokola.
Mimi nataka muonye tu. Hiyo tabia ya kunifuatafuata iache. Yaani mkae naye muulize kwa nini ananifuatilia, halafu aache hiyo tabia ya kunifuatafuata. Ngaje na mimi nipate ahueni.
Sawa. Nitamwita.
Sawa.
Na kama nitamwita, nitakaa naye, nitaongea naye. Alafu muda wa jioni nitakupa jibu.
Ah, sawa, kama utalifanyia kazi leo leo jioni mpate majibu nitashukuru.
We Mkokola, mbona siku hizi umebadilika sana? Sio kunipigia simu, sio kunitumia message, sio kuja nyumbani. Kama kuna kitu nimekukosea naomba unisamehe kuliko mambo unayoyafanya. Ni kitu gani ambacho kimekubadilisha wewe siku hizi?
Sikia nikwambie, kuna jambo nalifuatilia kwanza, nikishamaliza nitakutafuta.
Kwa hiyo jambo unaofikiria unaomalizia kwanza ndio alikufanya usinitafute mimi?
Bwana kijana wangu Mkokola, nashukuru kwa kutii wito wangu. Hebu niambie, kuna mzee amekuja hapa kaleta malalamiko juu yako. Anasema kwamba ulimshikia panga. Hivi ni ya kweli hayo?
Kaleta malalamiko kivyo vyote, nahisi unamzungumzia mzee Kidiga, si ndio hivyo
Ndio huyo huyo.
balozi? Yaani kama ningejua hapo umenitia kesi ya mzee Kidiga wala hata singefika. Alafu sio balozi, kesi yangu mimi na mzee Kidiga tuachie wenyewe wawili tumalizane.
Kwa hiyo Unataka kuniambia kwamba mzee Kidiga hana makosa?
Mzee Kidiga ni mzee mbaya sana, mzee hata hafai. Kama Kidiga amekupa kesi kwamba mimi nimemshikia panga, ni kweli Kidiga nimemshikia panga, na Kidiga ama zake ama zangu.
Ni sawa, lakini nataka nikuambie kijana, unajua kesi ya kumshikia mtu panga ni mbaya.
Mjumbe, kama ningejua unanitia kesi ya Kidiga na mimi nisingefika. Nimekuja hapa kwa heshima yako tu. Naomba hili swala mwambie Kidiga, ama zake ama zangu. Kidiga nitamuua. Na wewe ndio utakuwa shahidi wa kwanza mjumbe. Elewa hilo.
Sawa, nimekuelewa.
Rehema, una nini, unaumwa?
Abe kaka. Hapana.
Mbona umekaa kimya kwanza mara kwanza?
Nipo sawa tu kakaangu.
Shida nini?
Hamna shida yoyote.
Umepika?
Hapana, sijapika.
Tatizo? Yaani unasema huna shida yoyote, alafu umekaa kimya. Cha kwanza, cha pili hukupika. Msimu wa likizo ushapita, unatakiwa uende zako shule. Umefua nguo zako?
Tayari.
Sawa, kama una jambo lolote tutajua sisi.
Kaka, kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Kwa nini usiachane na mzee Kidiga? Yule mzee watu na makosa gani au na ushahidi gani kama ndo alomtoa mama?
Rehema, yaani kumbe una upofu kiasi hicho, si ndio hivyo? Jambo usilolijua sana sana usiku wa kiza. Hivi inamaanisha wewe Rehema, mambo yote yale aliyosema mama kuhusu mzee Kidiga mpaka sasa bado uamini, si ndio hivyo?
Siamini na sitokuja kuamini kama mzee Kidiga ndo alomtoa mama.
Wewe inamaanisha wewe unapingana na kauli ya mama yako, si ndio hivyo?
Sijapingana na kauli ya mtu yoyote, lakini sina ushahidi bado. Ningekuwa na ushahidi.
Hivi sikia nikwambie Rehema kitu kimoja. Ninachokwambia mimi ni kitu kimoja tu, niamini kujua hilo. Ugomvi wangu mimi na mzee Kidiga baina yetu. Sawa? Tuachie sisi wenyewe. Wewe bado mtoto mdogo kabisa, hujui chochote na umeona umekaa tu hapa kanka. Kanka, umepika? Sijapika. Umekaa tu. Yaani kumbe unamwaza mzee Kidiga bila kumwaza mama yako mzazi huko ayewe nini huko alipokwenda, Mungu amweke sehemu pema peponi. Umekaa tu, kupika hujapika, hujafua, hujui shule unaenda lini, upopo umepoa tu yani. Kwa hiyo inamaanisha mambo yote yale aliyoongea mama kuhusu mzee Kidiga wewe bado huyaamini, si ndio hivyo?
Bado siamini.
Sikia nikwambie Rehema. Nishashuhudia ugomvi wa kwanza Kidiga na mama mzazi kisimani wakiwa wanagombana. Na ugomvi wa juzi ni ugomvi wa mara ya pili Kidiga na mama mzazi. Kidiga akiwa anaapa kabisa kwamba nitakachokuja kukifanya, nimesikiza kauli. Na ile siku sasa mama namuuliza hapo, wewe upo? Akasema wanangu, kitakachonitokea chochote kile Kidiga ndiye anahusika. Wewe ulikuwa masikio yako umeziba, si ndio hivyo?
Nilisikia vyote.
Sasa kama umesikia unachopinga ni kitu gani mpaka sasa hivi?
Ninapenda kwa sababu bado hatuna ushahidi. Unajuaje kama mzee Kidiga hahusiki na kitu chochote? Kama mamako ndo ambaye anahusika.
Ah, sawa, inamaanisha wewe unamtetea Kidiga kuliko ni mamako mzazi, si ndio hivyo?
Hapo sina ambaye namtetea yoyote yule.
Sikia nikwambie Rehema, Rehema bado wewe, Rehema bado mdogo sana. Huo mdomo wako utakuponza, kaa kimya. Sawa? Kama wewe unamwanya Kidiga ni wewe unamwanya Kidiga, mimi simwanyi Kidiga.
Sawa.
Kama wewe haupo na mimi pamoja, ninachokuomba kitu kimoja tu Rehema. Niache ugomvi wangu mimi na Kidiga, tumalizane sisi wenyewe. Sijui umenielewa?
Sawa. Lakini kakaangu, kumbuka nitakukosa wewe na nishamkosa mama tayari.
Sikia nikwambie Rehema, hakuna cha lakini. Toka kafue. Toka kapike. Usinichanganye akili yangu hapa. Kidiga wewe mjambo.